Waheshimiwa wabunge, nili kutoka kwa Mheshimiwa Rais mswada wa dharura ambao umekuja katika hati iliyosainiwa na yeye mwenyewe kutuomba waheshimiwa wabunge tupitie mswada huu wa sheria kama ulivyosomwa na katibu wetu. Ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2021. Kwa hiyo kwa bajeti, kwenye kamati ya bajeti ni mswada unaohusu masuala ya fedha, na kwa hiyo baada ya hapa kama mjumbe wa kamati ya bajeti huchangii, nitakuomba mara moja muende kwenye ukumbi wenu wa kawaida. Na kwa kuwa waziri wa fedha yuko hapa, basi atajua mwenyewe namna atakavyogawa watu wake. Mwanasheria mkuu wa serikali wataona nini cha kufanya, lakini kamati ya bajeti immediate tukitoka nikimaliza matangazo haya mwanze kwenda ili muanze kuzingatia mapendekezo yaliyoletwa. Na kwa kipekee Mheshimiwa Rais kwa usikivu mkubwa alionao katika mabadiliko ya sheria hizi, pia ameleta mapendekezo kwamba tufute ile sheria ile iliyotunga ile asilimia 2 ya withholding tax. Naomba makofi kwa Mheshimiwa Rais. Unless nyinyi sio wawakilishi wa wakulima jamani. Kama ni wawakilishi wa wakulima, hii ni kero kubwa sana. Tunampongeza sana mwekezo hili. Sasa mpira huko kwetu, labda tukatae sisi sasa, kwa sababu pendekezo ndio hilo ambalo nawaomba kamati ya budget waende wakazingatie, na hizo mbili nyingine ziko sheria tatu. Kwa hiyo kamati ya budget mnaweza mkaanza kwenda. Lakini pia niwaeleze kwamba ile ratiba yetu imebadilika kidogo sasa, ambapo kesho tutakuwa na ile taarifa ya kamati ya sheria ndogo kesho Jumatano jioni. Alafu kesho kutwa Alhamisi tutaingiza hii sheria ndogo, haya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6. Alafu Ijumaa kufunga bunge, na wale wenye semina za asubuhi nao wataendelea kama kawaida. Katibu.